Maliza. Acha kusema lakini zalisha kwanza. Anapokuzalisha kuna siku atasema huu jembe huu. Kwa nini anasema jembe? Mimi sijazi hofu. Kama sio kwenye hofu nitakuwa kwenye ushuru. Kama sio kwenye ushuru nitakuwa kwenye kodi. Kitu gani kinachotafutwa? Lazima mikono yangu inipandishe viwango mimi mwenyewe. Na ardhi uliyotokea lazima uiulize hiyo ardhi ina watu wa namna gani. Kuna watu wanaiba akili za watu kuziangamiza. Sio kama unanisikia. Hebu sema kuna mtu ukikaa naye anaua malengo. Lazima hiyo ndoto ulionayo, anazima mikakati ulionayo. Leo naongea na hiyo macho. Nisaidie kusoma pale kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 23. Nitaweka kituo hapo kwa dakika chache. Anasema hivi, au soma basi.
Naye alipandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno.
Kati, kaa basi. Sema sasa mchungaji.
Sasa mchungaji, kumbe mimi ninayesikia neno ndio niliyeoteshwa.
Kumbe mimi nasikia neno. Ndio nilioteshwa. Hebu tuende. Tena tule la Mungu kidogo. Tuende kanisani. Mtu mmoja niangalie, nitazame. Eke mtasema asante Yesu. Wale wanaosikia neno kifamilia au ndio udongo mzuri. Sawa. Nimesemaje?
Wale wanaosikia neno kifamilia.
Wale wenye uwezo wa kusikia nini? Neno. Unielewa vizuri? Usigombane na mtu aina yoyote. Uwe makini katika kuotesha katika Bwana. Uwe makini sana kwamba wale wanaosikia, nyosha kofi. Piga kofi. Haya wewe. Huyo nikienda naye tutafika. Na Mungu ananipa maagizo. Unataka maendeleo? Watafute wale wanaosikia neno. Otesha na hao watu. Huo ni udongo mzuri. Hebu sema kula tano mchungaji. Hivyo. Mwangalie neno lako, mwambie kama ni baba nakukataa. Kama ni mama nakukataa. Usiogope. Wewe unasikia neno. Wewe unasikiaga neno. Kwa hiyo uwe makini usiuawe na ambaye sio udongo mzuri. Basi kaa huko tukutane kesho. Haleluya. Njoo. Sema mchungaji, hebu eleza hapo vizuri
Mchungaji, hebu eleza hapo vizuri
kwamba ni nani anayesikia neno.
ya kwamba ni nani anayesikia neno.
Mchungaji, hebu eleza hapo vizuri ya kwamba nani anayesikia neno.
Yes. Niseme nisiseme? Wale wanaosikia neno wanapigwa vita sana. Kwa nini wanapigwa vita? Shetani anajua akiachiwa huyu anayejua neno kesho anazalisha. Utanyima utulivu kwa njia ya aina yoyote ili usije ukalima vikaota, maana una uwezo wa kuzalisha. Hakuna uchawi juu yako wala uganga ndani yako. Sasa habari za mtu zitasemwa, nini kimetokea? Yule anayesikia neno anaotesha mahali sahihi, akili yake iko imara masaa yote. Uwezo wa kuwaza hujaguswa, uwezo wa kulenda hujaguswa, kwa sababu ni akili yake imebeba rutuba, na akianzisha kitu lazima kitokee. Akisema nataka kuwa fulani, lazima itawezekana. Akili yake haijawashiwa, na akili yake ikiwa imara, hana haja ya kumtafuta mtu ya kuuliza swali. Kwa nini? Anajihakiki. Gusa kichwa chako, sema Bwana Yesu, hili ni shamba kubwa. Ongea eti. Sema tena Bwana Yesu, hili ni shamba kubwa, linanifaa, linanifaa. Hebu kila mtu anyanyue mkono hivi, sema roho iliyompiga mama yangu. Ongea basi. Ikapiga baba yangu, ikapiga familia, kwa damu ya Yesu naotesha upya.
Ikipona kuna vitu vingi sana vinafanyika kupitia hichi kichwa. Maanake hiyo akili ikiwa nzima hamna kutapanya. Hebu mwambie jirani yako, unajua kushinda kwangu? Mimi nikutunze mimi. Eti Majunior. Yule mtu alituambiaje siku ile? Alisema lazima nimfundishe kutunza pesa huyu. Huyu mtu anapata pesa nyingi sana, lakini anatapaa. Nasema kuna mtu ananionea wivu. Alitamani ungekuwa wewe. Ila shida iko wapi? Kwenye hili shamba halioti kitu cha aina yoyote. Malizia basi kusoma neno. Yuko.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri.
Keti, keti. Relax, neno zuri sana hili, halina haja ya vita.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno.
Sema imeisha hiyo.
Imeisha.
Yule anayesikia neno. Kila mtu aseme kwenye familia.
Kwenye familia.
Niangalie basi, sema.
Kwenye familia.
Mimi ndio namsikiaga Mungu.
Mimi ndio namsikiaga Mungu.
Kwa nini sijibiwe?
Kwa nini sijibiwe?
Soma. Yo mama.
Wamesimamishwa kwa wakati mmoja.
Ila hawatajibiwa wote.
Ila hawatajibiwa wote.
Tumesoma darasa hili Ila hatutafaulu wote.
moja.
Kuna wengine hata shule wanatoka juu kuandika jina lao. Na wamesoma kuanzia daycare mpaka hiyo shule aliyomaliza. Unamwambia ehe, anaimba tena kule sekondari. Asiyejua kusoma na yuko sekondari. Kosa liko kwa mwalimu, kosa liko kwa msikiaji. Maana kwenye hilo darasa kuna walioenda PhD, kuna wengine wameenda kuwa maprofesa, madokta, lakini darasa ni hili. Hebu sema, ni udogo gani umemfanyia huyu? Anatoka hata jina andiki, anaimba tu kuanzia darasa daycare. Asiyejua kusoma ni kanisa. Na kama unaona utania, kama umesoma haya, huyo mganga ambaye hana kigodo umetoka naye wapi? Maana mpaka mganga amekalia lorika, na akija akiingiliwa unatishwa. Na umesoma, una vitu na kila kitu, lakini mganga anakunyorosha una alafu na yeye unaanza kuimba taira taira taira, na anakuambia kabisa, sema taira. Na anakuambia usije kimbelembele. Unachanganyikiwa mara uanguke una kwa Yesu raha Bwana amesema mimi ni udongo mzuri, lazima vitaota bila waganga. Kama unanielewa nipungie na naye, nipungie na naye, nipungie na naye. Lazima uelewe ninachokuambia, akili yako ndio inabeba hatima yako. Mama mchungaji, nikiongea naye mimi tutaelewana. Amen. Nikiongea na Neema hatutaelewana. Nikiongea na mama yake ndio kabisa. Nikiongea na nani? Na Lea. Yaani ndio amenichanganya. Ila nikiongea na mama mchungaji ananielewa. Nipe mkono sasa. Unajua kwa nini tunaelewana? Tunapanda pamoja. Tunapanga pamoja. Maadui akininukia, yeye ananisaidia na ananiambia huyu achana naye, achana naye. Na mimi namuelewa. Kwa nini? Tunapanda pamoja. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Sasa tunaporuka hivi, wewe kazi yako ni kuangalia na wivu. Nini kinachotokea? Hivi wanaelewanaje hao?
Sema mchungaji, nigombee.
Mchungaji, Mchungaji, Nitafanyaje sasa?
Nitafanyaje sasa? Nione kitu.
Nione kitu.
Haleluya. Kiti. Nataka kitu cha udongo wako. Wanaweza kusoma? Ndio.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kuelewa.
Huyo ndiye alisikia lile neno. Sina haja kugombana na mtu mwingine, maana mimi ndiye nasikiaga nini?
Neno.
Naomba msimkosoe Yesu. Ameshaacha matangazo, hata kama ni kwenye familia. We makini sana, wewe ndio unasikia nini? Neno. Yaani usio ukabeba kinyongo na mama Abigaili. Lazima nijue, sina haja na mama Abigaili. Mimi ndiye ninayemwelewa Mungu anataka nini.
Amen.
Na kwamba ukiendelea kitu nafundisha, kuna vifungo vinaenda kutoka. Sikiza. Kuna wale wanaolijua ile neno, wao wamefarakana na wale ambao wanatakiwa wale matunda ya ile neno. Maana mimi ndio shamba, na kama mimi ndio shamba, nikistawi kuna matunda yanadondokea familia yao.
Amen.
Huna haja ya kupambana na wanaosubiri wote ili ufanikiwe, ili uinuliwe. Tembea kama vile wewe ni shamba. Tembea kama vile wewe ndiye unayesubiriwa. Watu waende sokoni, watu wakasage, watu wakanunue. Wewe ndio nyanya, wewe ndio kitunguu, wewe ndio nyumba, wewe ndio biashara, wewe ndio kila kitu. Kwa nini? Wewe ni shamba, wewe ni shamba, wewe ni shamba. Kuna vitu Mungu anataka kulipa mara 100. Naona kama vile ndio ananitesa. Mimi naomba kuondoka tu. Naomba kuondoka. Kwani siku nakuja uliomba kuingia? Nenda. Pita hivi. Nimeshachoka, nimeshachoka. Naona dunia, hata Yusufu anasema ninaiona dunia ikininamia. Haininamii kwa matatizo. Naiona dunia ikiniabudu. Na wewe kama umechoka, kuna kitu kinachoitwa pale akili ilipofika ndipo Mungu anapoanzia. Kama umefika mwisho, mwambie Bwana, hapa ndio mwisho, ninakuruhusu sasa, kamata ile jahazi, nipeleke kule tunakokwenda, nipeleke huko tunakosafiria, nipeleke kwenye maendeleo, nipeleke kwenye mafanikio, nipeleke kwenye utajiri. Watoto wangu nyanyuka, wajukuu zangu nyanyuka, familia nyanyuka, wabarikiwa nyanyuka. Unaunyanyua, maana Yesu hapo unapoishia ndipo anapoanzia. Na kama anaanza, kama umekata tamaa, weka breki, vuta breki ya kukata tamaa, na izuia hiyo breki. Simama hapa. Oh, ninavaa roho ya Joshua, nina moyo mkuu, nina moyo mkuu. Kitabu hichi cha mtumishi alichonifundisha mchungaji Mika hakijaondoka kichwani mwangu.